Tunaingia kipindi kingine Bwana, wepo wako tufunike, sema na kila mmoja kama ulivyokusudia. Tuko hapa kwa kusudi lako, tuko hapa kwa shauri lako wakati kama huu Bwana. Asante Bwana, msogeze mwalimu mwingine tena mbele ya macho yako, mbele ya madhabahu yako, ukamtumia kama upendavyo kwa utukufu wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Karibu mama, na Mungu akubariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia tena katika jina la Yesu. Umeamshwaje na Bwana? Uko sawa? Hongera na baridi. Hongera na mvua. Sifa na utukufu kwa Bwana. Biblia inatuambia tushukuru kwa kila jambo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, na hii sasa ndio sababu ya kumdai Mungu atende muujiza, afanikishe ujenzi uishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Yesu, sijambo. Bwana ni Ebeneza kwangu. Wapendwa, wangapi wako kwenye ndoa zao? Asante. Wangapi ni wajane? Poleni sana, ni wachache. Wangapi ni mabinti? Mabinti tunao humu? Inua mkono, wapo wawili. Mabinti, hebu inua mkono. Sinaona mikono miwili mitatu. Kwa hiyo idadi kubwa ni watu wako kwenye ndoa zao. Natamani niguse vitu vichache alafu tuhitimishe SOMO LA NDOA, tuweze kuendelea na mengine, maana mambo ni mengi, muda haututoshi. Unajua kambi linapoanza huwa linaonekana kama lina siku nyingi sana, lakini hakuna. Natamani nizungumze tu mambo machache ndani ya huu muda nilionao huu, ni summarize, japokuwa baadaye naweza nikawatenga watu kidogo tu, kidogo kwa dakika chache sana. Maana wewe mwanamke ulishafundishwa mambo mengi, unataka tukufundisheje? Yaani watu walishafundishwa, yaani tulishapiga kelele kwa kweli. Kama huwezi kubadilika basi sijui dawa itakuwa ni nini? Waongofu wapya, kwani wale wa zamani walishatendea kazi. Ila tukubaliane, tukijifunza usibebe begi. Maana najua matatizo ya wanawake, akishafundishwa SOMO LA NDOA tu umemwaga. Naomba tukubaliane. Naomba tukubaliane. Wanawake mnasikia? Tufanyeje? Wangapi wataondoka kwenda nyumbani kutendea kazi somo? Jumamosi ndio tunaondoka eh? Haya, wangapi hawataondoka? Usiseme wote. Sijawa kiongozi leo wala jana tu. Mungu ameniweka kwenye hii ofisi muda mrefu, ninaelewa. Siku najua watu SOMO LA NDOA linafundishwa, unakuta anakuja ameshafunga na begi kabisa, liko kule. Somo likiisha tu hayupo mwanamke.
Na mimi naomba sijui nisiingie ndani sana. Niingie kufanya nini wakati wengine mlishapata watoto na mna wajukuu? Yaani sijui kama nitaingia huko ndani, lakini mimi nikiingia nitaingia labda kwa namna ya tofauti kidogo. Maana ninajua wengine mko hapa hamfurahii ndoa zenu. Nikakutana na mama mmoja akaniambia hivi, yeye yuko kwenye ndoa anamshukuru Mungu kwa sababu anazaa. Kwa sababu anafanya nini? Anazaa. Pamoja na kuzaa ni sawa, lakini Bwana asifiwe sana. Nimetamani nizungumze kidogo migogoro ya ndoa au mambo yanayosababisha migogoro katika ndoa. Lakini sasa nikianza huko muda wangu haunitoshi. Na kama hautoshi, sijui twende moja kwa moja huko ndani mnakotaka. Amina. Sasa wengine tutawaweka wapi? Mkurugenzi, nakuomba kidogo. Tukuachika. Nilikuwa nawaza kuwaacha hao walioachika, lakini naweza ikaleta shida kwao. Na ukiangalia ukweli ni kwamba tunajua shetani yupo anafanya uharibifu, lakini kuna mambo mengine ambayo unakuta anayasababisha mtu mwenyewe. Ndio maana unakuta ndoa leo, kuna ndoa zingine leo ziko ICU, chumba cha wagonjwa mahututi. Yaani hiyo ndoa na yenyewe iko mahututi. Kuna ndoa zingine zinaishi mzungu 4. Unamjua mzungu 4? Ile karata ya mzungu 4 ile, unakuta kichwa kingine huku, kingine. Kuna ndoa zingine ziko hivi. Kuna ndoa zingine ziko katika chumba cha wagonjwa mahututi. Na kuna ndoa zingine zinaongezewa drip. Mpaka uiweke drip tena, uiweke drip iende haraka spidi. Kuna ndoa zingine hazielewani, kuna ndoa zingine zilishaachana hata kama wako pamoja. Kwa hiyo kuna shida kubwa katika ndoa. Ndio maana nilianza majuzi nikaeleza, nilifikiri nitapata muda tupitie baadhi ya migogoro katika ndoa, tueleze ndoa ni nini, tuchambue vitu vingi, lakini sasa hatuwezi kuishia somo la ndoa, tunatakiwa kujifunza na masomo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa ni zaidi ya unavyofikiria wewe. Na katika ndoa Mungu yuko makini sana. Ndio maana ndoa ni huduma kama huduma zingine. Inatakiwa kutengewa muda, inatakiwa kuishughulikia, inatakiwa kuiombea, inatakiwa kuijali. Unanielewa mwanamke? Maana usipojali hakuna atakayekusaidia. Ukisoma Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, bali yule aliye mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Nimekwambia kuna migogoro. Moja ya sababu za migogoro inayotokea kwenye ndoa ni wahusika wawili kutokusimama katika nafasi zao. Unajua katika ndoa Mungu amemweka kila mtu katika nafasi yake. Mwanamke ana nafasi yake na mwanaume ana nafasi yake katika ndoa. Sasa hawa watu wasipojua, moja kwa moja italeta migongano katika ndoa. Lakini sina muda sana wa kueleza hayo, lakini nikuombe ujitahidi kuboresha ndoa yako. Iombee, ijali, iheshimu, mpende mume wako, mhudumie huduma zote zinazomstahili.
Mwanaume ni mwanaume tu. Unanielewa? Au ameokoka hajaokoka, anahitaji haki zake. Sasa pengine utasema, mbona sasa natukandia tu sisi wanaume, sisi wanawake. Si wanaume nao wana matatizo tele. Hii semina inaitwa ya wanawake. Kama nikiwagusa labda naweza nikagusa kidogo tu kwa niaba ya wachache waliopo, ili wajue nao wakasaidie wenzao kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sana nitajikita upande wa mwanamke. Amen. Yaani sijui niache, maana sasa watu sioni kama tunapatana kwenye mita bendi. Kwa hiyo ndoa ni neno pana sana. Ndoa ni neno pana sana ambalo linahitaji kila mtu kutilia maanani ndoa yake. Kwa kweli ndoa
Zina shida. Unakuta huyu mwanamke.
hajali kuishughulikia ndoa yake. Ni mfanyabiashara toka asubuhi mpaka jioni, hajui mwanaume amekula nini. Ni kwenye vikoba, yani ni kusafiri, ni kwenda huko. Ameenda ziwani miezi mitatu, ameenda kwao mwezi mzima, hajarudi, ameenda kusalimia shangazi, ameenda kuangalia, hakuna wa kuangalia watoto nyumbani. Yaani inakuwa ni migogoro mwanzo mwisho. Jitahidi, niseme hivi, jitahidi kuepuka mambo yanayoweza yakakuletea migogoro katika ndoa. Kwa sababu wengine mpaka mmesababisha mume wako unamuingiza majaribuni. Huna muda wa kuiangalia ndoa yako, huna muda wa kumfulia nguo, huna muda wa kumhudumia upande wa chakula, huna muda, yani wewe uko busy. Juzi nimeeleza vitu vingi sana ambavyo unatakiwa ujifanyie urafiki mwenyewe mwanamke, kuwa na akili. Hata Biblia inatuambia tutumie akili ipasavyo. Ndoa sio swala la siku moja. Ndoa ni swala la siku nyingi, ni mzunguko wa maisha wa muda mrefu. Sasa muda wangu ni mfinyo sana na tunataka tukimbizane na vipindi vingine. Nitadonoa donoa mambo machache sana, lakini nikuombe, nunua kitabu kitakusaidia. Ninapokupigia kelele ni maneno ya Mungu humu, ni mafunuo. Mungu alinisemesha akaniambia andika. Unaona? Ili wale ambao sitawafikia kwa live hivi, niwafikie kwa njia ya mitandao wenye simu kubwa. Wale ambao tutajaliwa kuonana sawa, lakini wachukue vitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa faida yako na mme wako na nyumba yako. Ukifanya vizuri utakula mema ya nchi, ukifanya vibaya kitaumana. Nimesema hivi, najua shetani yupo, lakini Mungu tuliye naye ni mkuu kuliko shetani.
Amen.
Kuna kuomba na kuna matendo. Kuna kuomba na matendo. Unanielewa? Esther alisimama katika yote mawili. Yale ya kutatua kiroho, simama uyatatue kiroho. Maana yake uombe, utake msaada wa Mungu aingilie kati. Unanielewa mwanamke? Usiwe mvivu wa kuomba. Kuna watu ni wavivu. Yaani akigusiwa kitu kinaitwa maombi, yeye hayumo. Unaponaje? Si ajabu huyo baba hajaona. Unatakiwa utafute kumtendea mema siku zote za maisha yake. Tafuta mema, nisikilize, niangalie huku. Mwanadamu wewe,
Amen.
tafuta kumtendea mema. Kwa hiyo kuna kuomba, kuna matendo. Kwenye kuomba, omba kabisa, kemea maroho machafu ambayo yanaweza kuwa yanamsumbua. Vunja hayo maroho ya uharibifu. Lakini pia njoo kwenye matendo. Unanielewa?
Amen.
Katika ndoa kuna mambo ambayo Ni yako wewe mwanamke uyatende, wala sio ya msichana wa kazi, wala sio ya mtu mwingine akutendee. Jifunze kutenda kwa mikono yako mwenyewe.
Amina.
Hata kama uko kazini, sio wakati wote uko kazini, si huwa unarudi nyumbani. Ukirudi nyumbani wewe ni mke wa mtu. Hata kama ungekuwa ni ofisa, hata kama ungekuwa sijui ni mkuu gani huko kule, ukirudi nyumbani wewe ni mke wa nani?
Wa mtu.
Wa mtu. Kaa kama mke, kaa kama mwanamke nyumbani, kaa kama mke, usikae kama bosi. Cheo cha Kuna wengine wanawake wanaleta ubosi mpaka nyumbani, kwa sababu yeye ana cheo, wafanyakazi kule wanamtetemekea, anataka akija nyumbani na mume wake na yeye
amtetemekee.
Nani alikudanganya? Ukirudi huko chini ya mamlaka, hata kama ungekuwa ni afande umejaza nyota hapa, ukirudi nyumbani kuna aliye na nyota kuliko wewe. Lazima ujifunze kutii na kunyenyekea. Utii, unyenyekevu, kutenda mema. Halo? Kutii, kunyenyekea, kutenda mema. Tenda mema. Tii, nyenyekea. Acheni wanawake viburi na ukorofi. Acheni majibu mabaya. Tengeneza mazingira. Tengeneza hali ya hewa ikae sawa sawa. Mwanaume utaniambia mwanaume ni mlevi, mwanaume ni mkorofi, mwanaume sijui nini, mwanaume yuko hivi. Wewe hayo hayakuhusu. Simama kwenye eneo lako.
Amina.
Umeenda kwenye ile familia, Mungu amekupeleka kwa kusudi kamili, sio kwa bahati mbaya.
Amen.
Yawezekana kwa maombi yako Mungu atabadilisha ile familia.
Amina.
Acheni maugomvi, acheni ukorofi, acheni uchoyo. Hata ukinyamaza, hata ukinyamaza, tena ukinyamaza ndio nitajua wewe ndio mchoyo. Kwa nini unyamaze usiitikie amina? Utii kwa mme, unyenyekevu kwa mme. Halo? Twende kiini cha ndoa leo. Kama wangapi wana vitabu? Nikwambie ukurasa. Wangapi wana vitabu? Ni watatu tu. Yaani wengine hamna habari kabisa. Vitabu vyenyewe nimekuja navyo vichache. Fungua ukurasa wa 23. Kiini cha ndoa. Kiini cha ndoa ni kule chumbani. Sasa karibu nitazima mic. Kiini cha ndoa ni kule chumbani. Huko chumbani kazi inayofanyikaga huko ni ibada kamili kama ibada zingine. Leo tunakuwa na ibada tunaziombea, si ndio? Niulize swali. Nani anaombeaga ibada ya huko ndani? Nani huwa anaombea ibada ya huko ndani? Wawili. Na Biblia akasema kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Watu watakumbuka kuombea ugali, wataombea chai, wataombea ibada zingine, lakini ibada ya kule ndani watu hawaombei. Nataka nikwambie ile ni ibada kama ibada zingine, kwa sababu Mungu huwa anashuka kushuhudia kazi inayoendelea kule.
Amen.
Nakwambia kweli. Na bahati nzuri mkurugenzi wako mimi sina aibu na kueleza kweli.
Amen.
Mungu yuko makini.
Kwenye kazi hiyo inayoendelea huko ndani, Mungu yuko makini. Ndio maana Biblia ikazungumza vingi, pengine ndio nakutajia tu kwa sababu, lakini nikuombe nunua kitabu. Sikiliza. Ndio maana akasema katika Malaki, usimtendee kwa hiana mke wa ujana wako. Leo huko kuna kutendeana kwa hiana. Huko kulishabadilika kuwa mashirika binafsi. Nimekwambia wa baba nitawagusa, ndio maana niliomba wachungaji wasitoke. Nitawagusa kidogo wakasaidia na wengine huko mbele ya safari. Bwana mseme amina. Niwaombe wachungaji, hata wakati ndoa harusi zinafanyika makanisani, wafundishwe wote. Maana wakati mwingine wanakuwa wanafundisha mabinti peke yake, vijana hawafundishwi sana. Yeye alisoma kozi ya wapi ya kukaa na mwanamke? Kwa hiyo hiyo ni ibada inayoendelea. Mungu akasema msitendeane kwa hiana. Na kazi hiyo ikifanyika vibaya, Mungu aliwahi kuua. Mmoja akaingia kule ndani, ameambiwa aende ampe mtu uzao, kwa sababu licha ya matokeo ya kazi hiyo na burudiko mtu analolipata, lakini kuna kazi ya uumbaji wa Mungu inayoendelea huko. Huko uzao unaendelea. Maana Mungu wakati ameanza kushika mavumbi ya ardhi, alibadilisha mpango, akaweka wanadamu watu wote wakawekwa kwenye viuno vya wanaume. Kwa mwanaume anapotembea anatembea na wanadamu, na hakuna chochote chenye mwili kinaweza kuzaa bila mbegu.
Amen. Amen.
Ndio maana wanaume ni wa kuwaombea sana.
Amina.
Wengi wanakufa. Shetani anawaombea, maana anajua akiua mwanaume mmoja ameoa watu 10, kwa sababu kuna mbegu ndani yake, kuna watu anatembea nao viunoni mwake na hawawezi kutoka bila kazi hiyo. Unanisikia? Unanielewa? Kwa hiyo Mungu huwa anashuka kushuhudia vinavyotendeka. Kwa mwanaume Mungu aliweka mbegu, kwa mwanamke akaweka mfuko wa kizazi na mayai. Kwa hiyo vikikutana tayari mtoto anakuwa na mahali pa kutengenezewa kwenye mfuko wa kizazi wa mwanamke. Ndio maana kwa mwanaume akaweka njia ya kutokea wanadamu. Njia ya kutokea wanadamu kwenda mahali pa kutunzwa. Kwa mwanamke akaweka njia ya kutokea wanadamu duniani.
Amen.
Unanielewa? Watu wananisikia? Nilisema msogee, hamkusogea. Naomba mje mkae hapa, mnisamehe kuvunja utaratibu. Naomba mje mkae hapa. Tandika kitenge chako ukae chini, usilete kiti hapa toshi. Njoo, nimekuruhusu njoo jibanebane hapa. Nisamehe, huu ni utaratibu tu wa somo. Somo likiisha basi. Baadhi hamsiki. Hajanunuliwa kitenge, hajapewa haja ya moyo wake, anachukua mapazia anaweka, ili akiguswa asema yuko kwenye mambo ya wanawake. Huwa mnadanganywa, yani mnadanganywa kabisa. Yani anachukua kabisa mapazia anaweka. Huyu baba akianza kumgusa tu kidogo, wewe unajua imekuwaje? Na kwa bahati mbaya huwa hamhesabu. Huwezi kujua anatumia siku ngapi kutoka mwezi huu kwenda mwezi mwingine, huelewi anatumiaga siku ngapi. Kumbe mwenzako anakukomoa kwa sababu ulimnyima hela ya lotion. Usitumie mwili wako kama adhabu ya kumkomoa mume wako. Haya, kwa sababu tendo hili lilianzishwa na Mungu mwenyewe. Wewe sio mdau wa kwanza. Mungu ndiye aliyelianzisha. Kuna dakika chache nitaomba niruke mengine, utanunua kitabu. Sawa? Hiyo ndio tendo hilo ndio msingi halisi wa ndoa na ndio amri ya kwanza Mungu baada ya uumbaji akasema zaeni. Kwani unafikiri watu wanazaa? Jana umeoa au una mke na watoto watatu? Kusikiliza eh? Ni mchungaji? Nisamehe kuhani wa Bwana, mimi nilikuwa sielewi. Sio mchungaji. Haya, unasikia? Mungu alitoa ruhusa na kibali cha kufanya kazi hiyo kwa sababu hakuna kuongezeka chenye mwili bila kutumia kazi hiyo. Unaona eh? Na ndio maana hiyo kazi leo mtu akienda hospitali anawekewa dozi, si ndio jamani? Ataambiwa vidonge hivi ni kimoja kila. Sina hakika kama nitapata, lakini hakikisha wewe unakuwa msafi. Hakikisha jioni unaosha meno kabla hujaenda kulala. Kwa sababu kule kuna mambo mengi yanaendelea. Kama unasikia Biblia inazungumza busu takatifu ni huko. Kwa nini ushawahi kuona wapi mtu mnasalimiana naye akakupa busu takatifu? La wapi? Busu takatifu linapatikana, mimi huwa napaita patakatifu pa patakatifu. Sasa sio wewe mtu unapanua mdomo, maharage uliokula asubuhi, viazi ulizokula mchana, Chinese ulizokula jioni, zote zimerundikana. Ikifika usiku wa saa 5 ukijaribu kuponya hivi pumzi inatoka mbaya. Osha meno, safisha ulimi, oga. Mwanamke kuoga jioni ni lazima, hata mwanaume kuoga jioni ni lazima. Fyeka misitu, ondoa mapori, maana yanatunza uchafu. Ngoja niruke mengine twende mahala fulani. Kwa sababu gani? Ndio maana Mungu yuko makini. Nimekwambia yuko makini sana. Mungu uumbaji anaanza na Yesu anakuja kwanza huduma, anaanza na harusi ya Kana ya Galilaya. Muujiza wa kwanza wa Yesu kwenye harusi ya Kana ya Galilaya ndio muujiza wake wa kwanza. Kwa hiyo Mungu alibariki kazi hiyo ifanyike bila kuwekewa viwango. Alibariki kwa sababu aliumba viungo vya uzazi vya tofauti tofauti kijinsia, akaweka via vya uzazi. Ndio maana Biblia inasema akawabarikia. Kwa hiyo Mungu alishabariki. Ndio maana wakati mwingine unasahau hata kuombea. Ugali lazima uombee kila siku, lakini huko Mungu alishatamka akawabarikia, akasema nendeni mkazaane. Sasa alipotamka nendeni mkazaane, ina maana alibariki hiyo kazi iendelee. Kazi nikukuta unamsurubisha, utaniambia. Kwa sababu hiyo kazi ni ndio nguzo muhimu katika ndoa, ndio kazi yenyewe halisi ambayo imewaunganisha. Hiyo inakamilisha kuwa mwili mmoja au ni kipatanishi cha mme na mke. Ndio maana mwanamke hutakiwi kuwa na visingizio vingi. Nikasema leo nasema siri zenu. Wewe unayetoa maji umeoa? Wewe umeoa? Haya, huku unasikiliza injili, huku unatoa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Kwa hiyo usiwe na visingizio vingi. Wanawake mna visingizio. Niangalie huku, niangalie huku.
Wanawake mna visingizio vingi, mara o unaumwa, mara hujisikii vizuri, mara o nimechoka na mengineyo. Sasa wababa sikiliza, huwa mnadanganywa, wanawekaka mapazia yasiyokuwepo. Si ni kweli wanawake? Si huwa mnayaweka? Unasingizia kwamba uko kwenye hali, kumbe haupo kwenye hali, uko fresh. Hiyo ni dhambi. Wakati mwingine mnaweka bedi ya tutoto. Ukishaona tu anaanza kukugusagusa, unakahamisha katoto, unakaweka katikati. Kama kananyonya, tunaamsha kwa tutoto hata kama tumelala. Kanaamshwa tu makusudi, kanawekewa ziwa. Si ni kweli wanawake? Yaani kanaamshwa makusudi tu katoto, kanawekewa, yani kamelala fofofo, kanaamshwa tu, kanalazimishwa, kananyonya kwa kusinzia, huku kanaguswa guswa, mwisho kanaanza mtoto. Kumbe hiyo ni mbinu. Kwa hiyo onyesha ushirikiano. Sasa ninapozungumza tendo la ndoa ni nini? Ni uhusiano wa karibu sana wa kipekee wa kimapenzi kati ya mme, ndio kuambatana. Unanisikia? Mwanaume akaweka fimbo ili kwamba inapoingia pale inakabwa na kuziba, na walinzi wakawekwa huku ili isiwepo nafasi ya mwingine kupita pembeni. Yaani huo ni uumbaji wa Mungu. Mzee, una kitabu cha ndoa ulinunua? Fiwe sana. Ili hivi viungo viridhishane. Aya. Chafu, mashuka mpaka yananuka, mpaka yanatoa harufu. Wiki nzima hujabadilisha shuka, mwezi mzima shuka ni lile lile. Uchafu ni pepo. Tumia shuka siku mbili, ikizidi sana siku tatu, toa, weka mashuka mengine. Mnanielewa wanawake? Hayo ni maandalizi. Biblia akasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Unaona? Usafi ni wa muhimu sana. Wanaume huwa wanasikia harufu kuliko wa. Ukishaanza tu ile mguu upande, lazima. Sasa wengine mmekimbiwa na ume zenu kwa sababu ya uchafu. Hakikisha unaoga, unasafisha. Halo? Kwa sababu yale mafuta nimekwambia yanayogandamana yale yanaweza yakaleta harufu. Yanaweza yakaleta harufu, halafu ikawa ni kazi nyingine. Mwanaume ameagizwa, ukisoma maandiko unajua ndio maana Biblia akasema asomaye. Katika Mithali sura ya 5 mstari wa 15 mpaka wa 18, Biblia inasema hivi: unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Je, chemichemi zako zitawanyika mbali na mito ya maji katika njia kuu? Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Chemichemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Anaagizwa mwanaume anywe maji, kwa sababu mwanamke kule hapakauki. Hamna. Hamna. Yaani Hapakauki. Akija na kiukiu zake zote, kiu inaisha. Unanielewa? Ndio maana anaagizwa anywe maji ya birika lake peke yake, sio ya kwake pamoja na wageni. Ndio maana utamtembelea mtu atakupa ugali, atakupa kila kitu, lakini hawezi kukupa mke, maana ni ya kwake peke yake. Amfurahie mke wa ujana wake.
Amen.
Unaona? Sasa maandalizi yanatakiwa. Tunaposoma maandiko Mwanzo 26:8, Isaka alijua kumwandaa mke wake. Bahati mbaya sana wanaume wengi hawajui kuandaa wake zao. Anafikia anapolipuka yeye na huyu ameshalipuka. Jamani, hata jogoo ana akili. Hata jogoo anajua maandalizi ya kumwandaa mwanamke. Anatafuta lishe jogoo, anatafuta chakula. Akipata kadudu anaanza kumuita mwanamke kutoka mbali, anamwambia go, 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 anakatema. Sio kwamba yeye hana njaa, ana njaa, lakini anatengeneza mazingira, anatengeneza mazingira. Go, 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 go. Kwa yule mwanamke kule atakuja, maana jogoo hanaga masafa marefu. Yeye ni kulipana kashi kwa kashi, papo kwa papo. Papo nasikia kuna majibu ya papo kwa papo, yaani jogoo ni papo kwa papo. Basi mwanamke atakuja kule anakimbia. Kwa nini anakimbia? Anachemsha damu awe tayari, maana anajua kule hakuna kula bila kulipa. Anajua hiyo menyu anayoiendea ina malipo yake. Kinywa chake, maana pambaja zako zapita divai. Unaona eh? Unamsifia eh? Biblia inasema katika Mithali 5:19, ni ayala apendaye na paa apendezaye, maziwa yake ya kutoshe siku zote, na kwa upendo wake ushangilie. Mwanaume amepewa maziwa kabla mtoto hajaanza kuyanyonya, yeye aanze kuyafaidi. Ni moja ya swichi za kuswichi mwili wa mwanamke wake. Jamani, si kweli? Wengine nao wako rohoni sana, napoongea hayo wanaona kama naongea dhambi fulani hivi. Sasa kama ni dhambi, kwa nini Biblia iliandika? Sio dhambi, ni ayala apendaye, maziwa yake umepewa. Kama mtoto hanyonyi, hayana maziwa yale ni fresh kwa ajili yako wewe. Unajua kama magari yana switch, kadhalika na mwili wa mwanadamu una switch. Wanawake huwa hawako wazi, amwambie mume wake kwamba ukinigusa wapi ninawaka. Anabaki amekauka tu, ametulia tu, nimo ndani nabo, utafikiri trafiki fulani, nimo ndani ya Yesu na burudika. Unaburudika nini? Kuwa wazi, mwambie ukiweka mkono sikioni panaitika. Sasa wengi hamfiki safari kwa sababu ya aibu. Utakaa unaona aibu mpaka lini? Si umwambie eh? Na ukijua yeye spidi yake ni ndogo, babu, ukijua wewe spidi yako huendi masafa marefu, mwandae huyu, chukua muda wa kumwandaa kwanza, ili kwamba mtakapoanza na haraka zako na yeye awe tayari, na yeye afike safari. Ngoja niwaulize, wangapi walitoka wanadaiwa? Nani alitoka anadaiwa? Ulitoka una deni, ukirudi hakikisha unalipa mara mbili, maana madeni leo ni ya riba. Leo madeni ni ya nini? Ya riba. Eh? Mtu ukikopa 10,000 unarudisha elfu ngapi? 12, na wewe umejiandaa na riba. Hata unaporudi nyumbani usirudi kama wodini eti nimechoka. Uchovu wako uachie barabarani huko. Nenda ulipe hata kama ni deni kubwa.
Msiwatese waume zenu. Msiwatese. Hello. Unajua unasafiri, mwache vizuri. Ndoa yanatokea kitandani. Maeneo mengine ni 20% peke yake. Unaona? Kwa hiyo sasa ndio maana inatakiwa kuzingatia. Hello? Walikuwa uchi wote wawili. Ukiwa chumbani kule unajiachia, wala usizime taa. Kuna wana kinazima taa mpaka azime taa. Jiache wazi akuone. Akisha kuona ndio unashangaa anaanza kusisimuka kama hivi, unasikiaga peoples. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Ndio utaona ni karanga tu za Bukoba, hata kama ni senene za buku, Waswahili wanasema chukua umpelekee zawadi na usimpe kiholela, mpe mahali sahihi. Mwambie mme wangu, ulinipa nauli kidogo, nimejibana kwenye nauli, nimekuletea senene za shilingi 1000 na kushukuru kuniruhusu. Mungu akubariki. Mpe busu takatifu kushoto na kulia, tengeneza mazingira. Mungu atubariki. Labda swali moja mawili nikuachie hapo.